Klabu ya Bongo Movie kwa mara nyingine imepata pigo la kuondokewa na mmoja wa wasanii wake Rachel Haule aliyefariki dunia usiku wa jana baada ya kupata tatizo wakati akijifungua. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa Bongo Movie Club Steve Nyerere, siku ya leo wasanii wanakutana pale Leaders Club kwa ajili ya kujipanga kwa msiba ambao mpaka sasa upo nyumbani kwa mjomba wake Sinza Palestina.
Ya, tumepata kwa masikitiko makubwa ndani ya klabu tena, tunasikitika na hatuna jinsi. Kwa masikitiko makubwa sana sana, tumeondokewa tena dada yetu msanii mpenzi hazina ya Bongo Movie Rachel Haule amefariki jana saa 2 usiku. Alikuwa Lugalo akahamishiwa Muhimbili kutokana na uzazi, alikuwa anajifungua kwa operation. Bahati mbaya amefariki mtoto wake na yeye pia. Kwa heshima na taadhima, naomba kuwaomba wasanii wote tunahitajika kukusanyika pale Leaders kuweza kujadili hili, lakini msiba mzima utakuwa Sinza kwa mjomba wake, ni Sinza pale Palestina pale msikitini.
Kwa jina naitwa Isa Ahmadi. Mimi hiki marehemu ni shemeji yangu ambaye Kasaguda ni kakaangu. Kwa mujibu ambao tu taarifa zilizopo hapa kwa sasa hatuzikiwa hapa marehemu, ila kati ya kesho au kesho kutwa, na majibu kamili utapata hapo baadaye baada ya kukaa kikao. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri tukae kikao kwanza ili tuweze kujua je, ni kesho au kesho kutwa. Ila kwa taarifa zilizopo marehemu hatozikiwa hapa, hatazikiwa Njombe. Tutasafirisha kwa hiyo kesho au kesho kutwa.
Marehemu amepoteza maisha yeye pamoja na mtoto aliyekuwa akijifungua, na E-Newz inatakia mapumziko mema mahala pema peponi pamoja na faraja kwa wafiwa na tasnia ya sanaa ya filamu kwa ujumla. Rest in peace. Msanii D Malik Dreams kutoka mkoa wa Mwanza ambaye kwa hivi sasa ipo jijini Dar es Salaam amekuja kivingine baada ya kuungana na mkali katika muziki wa Bongo Flava Mr Blue kwa kutoa kichupa kipya kilichobatizwa jina la Nilompenda. D Malik au kwa jina kamili Abdul Malik Simba Mgeni ameambia E-Newz kwa hii ni moja ya project yake mpya ambayo imefanyiwa kazi chini ya mkono mahiri wa producer Lamar wa Fish Crab ambaye ndiye anayempa support kwa sasa, huku video ikiongozwa na msanii Benjamin wa Mambo Jambo. Aidha, D Malik aliyewahi tamba na ngoma zake maarufu za Mama Mwenye Nyumba na Mtima Wange amesema kwa hivi sasa anapiga kitabu katika chuo cha ustawi wa jamii. Ameomba mashabiki waipokee kazi yake hiyo mpya. Pata kichupa hicho kipya kabisa kutoka kwake D Malik, Nilompenda. D Malik huyo.
Yeah, nilimpa kila kitu chake, nilidata na uzuri wake.
Radio wananisikia ngoma zangu kwa masikio, natembea nikijisikia.
Rapa Octopizzo kutoka nchini Kenya amezungumza katika nafasi yake kama baba wa mabinti wawili na kusema kuwa watoto wake hawa wamemfundisha kuwa mtu wa kusimamia kamilifu majukumu yake na kujituma zaidi na kumfanya kila siku kufikiria namna ya kutengenezea maisha bora. Octopizzo amesema kuwa katika nafasi hii changamoto yake kubwa imekuwa ni muda wa kukaa karibu na kuwapa malezi watoto hawa kutokana na kazi yake ya usanii kumweka safarini kila wakati. Rapa huyu ameweka wazi pia kuwa swala la yeye kutambulika kama Octopizzo bado ni kitendawili kwa watoto wake ambao bado wanaelewa kidogo kazi yake hiyo. Na sasa msanii huyu amesema kuwa anajifunza kuweka umuhimu katika baadhi ya mambo yanayomhusu ikiwepo familia yake. Yeah man, parental care. That's good my brother Octopizzo.
Kubadili hizi mboga mbili tutabu kwa Mswahili. Mganga ana mashairi jomba ni bure kupiga ramli. Flow weusi ni mbele, kanzu tobo kapele. Asiri ndani ya nyumba baby, you know what it is. Hala Channel 5.
Yeah, unaangalia East Africa Television, it's me Dominic Nyalifer. Kama kawaida basi niachie njia, pisha njia, I'm coming man. Okay, katika alafa vyetu moja kwa moja basi kuna brother hapa anasema niaje Nyalifa? Mimi nasema niko poa sana, nimerudi kwa kasi au sio? Anasema it's your boy BMZ Don all the way from Njombe Town. Natoa shout out kwa wana wote wa pande za Tabora. Nimewamiss sana. Holla at you guys. Thank you brother. Kuna dashost mwingine hapa anasema hi, it's me Mabruk from Tanga, eh?
Tanga kunani pale. Anasema hello to my lovely mom, my sister Zena from Bukoba and to her sweetest husband from Arusha. Hapana chezea mimi. He, dada huyo jamaa basi anabati kwa na wewe. Hola. Brother mwingine anasema kwa jina naitwa Ezekiel Sanga au unaweza kuniita Msafiri Sanga Magongo. Hey, hilo jina hilo. Ninapenda kuwasalimu wana Mbinga Town wote bila kulisahau kundi la fundi Luka la Kuchumpa. Hii news ndio mpango mzima. Hala. Thank you brother. Salime sana huko Mbinga Town au sio mshikaji wangu? Kuna binti hapa utafikiria wako mapacha kumbe ni mmoja tu utundu wa picha huu. Anasema hi East Africa, my name is Alice Putiri Peter from Dodoma, Tanzania. I send my shout outs to all people who know me from Dodoma, Uganda and Dar es Salaam. Thank you my lovely girl. Keep it up and keep on watching your station. That's East Africa Television. Kama kawaida katika video hala 5 yetu na wazima tu. Z. Take care.
Jua mapenzi ya sasa sikucheza kibao kata. Jua mapenzi ya hatari yalimtesa na kaka yakamtesa na bibi. Kwa jina naitwa Robinson Gregory kutoka Kibafi cha ndege. Napenda kuwasalimia marafiki zangu Shuli Rashidi na Anastasia Kalinga popote walipo. Do you remember me? East Africa E-Newz ndo habari ya mjini. Cheza Dominic na nipo talala nje. Chao. I'm out.
E-Newz.